Hali gani ndugu mfuatiliaji wa JL Passenger, naitwa Omri Amegene UG Star. Eh bwana, kwa mara ya kwanza leo tumebahatika kukutana na mwamba hapa. Nadhani watu wengi sana wanamfahamu na atakwenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani, lakini nahisi mnamfahamu. Eh bwana, ni aje?
Fresh mzee.
Usalama upo?
Sana tu.
Kwa mara ya kwanza tumekutana hapa sisi kama JL Passenger na tumebahatika kweli, kwa sababu tulipitia changamoto nyingi hadi kufika kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Una neno gani kwanza kabla tujaendelea na mashabiki zako wanaokutizama sasa hivi?
Niseme tu ni vizuri na mmefanya vizuri sana kuja kunitafuta ili tukae tuweze kupiga story moja mbili tatu. Kwa kuwa huru kuuliza swali yote ile ambayo watu wanaweza kupenda kusikiliza.
Yeah.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza leo tumepata nafasi ya kukutana na mwamba, na kipindi bado tunamtafuta, tuliwahi kukutana na tangazo lake. Ametangaza kuwa ameachia AP, lakini watu wengi sana wanamfahamu kuwa huyu ni comedian au mtengeneza maudhui. Sasa alikuwa ametangaza AP atakayoitoa. Sasa hatujui hadi sasa hivi amefikia wapi na nini kinaendelea, maana kimya sana baada ya tangazo lile.
Yeah, niseme tu kwanza mwaka huu niliachia EP. Najua watu wengi wanaifahamu ile ambayo nilifanya nikavaa uniform za shule, vitu kama hivyo. Sasa nilikuwa na mpango wa kuachia album, ila katokea changamoto moja mbili tatu ambazo zilifanya albamu yangu tuweze kuistopisha kwanza. Kwa hiyo tutawatangazia tukitaka kuiachia tena. Inakwenda kwa jina la Jeshi au Komando.
Ni changamoto gani ambazo zilikutokea ambazo watu wanatakiwa wazijue ili wakae vizuri kwa kukusubiri zaidi?
Nilipigwa mlambo
Ulipigwa mlambo?
ya nalulati washiona.
Hadi sasa hivi unaendeleaje na mlambo huo? Sasa mlambo unaingiaje Marekani? Kuna milambo kweli?
Nilikuwa tuseme nilikuwa tu nimeenda Afrika kwa vitu kama hivyo. Ila ilikuwa for private zaidi sana.
Oh, kwa hiyo baada ya kuwepo huko Afrika ndo ikakutokea hiyo changamoto.
Yeah.
Hiyo Afrika ulienda huko kwa maandalizi ya hiyo albamu au ulikuwa na process zako zingine?
Kulikuwa video zingine tofauti hata na album.
Ulikuwa video zingine tofauti na albamu?
Yeah.
Hadi sasa hivi umesimamia upande gani sasa? Kwa watu wasubirie hiyo albamu yako ambayo sasa hivi unatarajia kuitoa?
Yeah, nitawatangazia kila kitu kwenye akaunti zangu au social media zangu, WhatsApp, wapi nitawatangazia.
Mara nyingi sana huwa nakuona unapenda sana kucheza challenge za baadhi ya wasanii wa hapa Marekani. Ni msanii yupi unayemkubali zaidi? Mara nyingi huwa nakuona sana ukicheza challenge za Emoda, lakini mara nyingi sioni ukicheza wasanii wengine. Kuna nini kati yako wewe na Emoda?
Kwanza tuseme kwanza mimi huwaga na support watu wote. Na pia mimi ni mwanasanaa, mimi yani ni msanii pia, ila mimi ni mwanasanaa ambaye nafanya content creators zingine tofauti na muziki. Yeah, kwa hiyo huwaga na support watu wote, japokuwa ndo ile ukaribu ukiwa mwingi utakuta nafanya vitu vya ule mtu zaidi sana.
Emoda ni nani kwako?
Emoda tuseme tu ni mshikaji wangu. Yeah, kwa sababu mdogo wake ndo director wangu. Yeah.
Yaani mdogo wake ndo anayekutengenezea kila kitu.
Tuseme waga ananisupport baadhi ya vitu. Yeah.
Sasa mara nyingi huwa uchezi challenge za watu wengine na ukiziposti. Mara nyingi huwa tunakuona sana kwa Emoda. Wasanii wengine wafanye kitu gani ili ucheze challenge zao au uonekane ukicheza challenge zao?
Unajua unaweza kufanya kitu, maybe unataka tu kisupport, unaweza kufanya kitu kwa kufurahiwa tu. Kwa hiyo sijui kama mtu anaweza kufanya kitu gani mpaka nifanye kitu chake au nicheze kitu chake. I don't know.
Inatakiwa hawajafika vigezo vya wewe kucheza challenge zao na uonekane.
Maybe ukaribu pia. Unajua sometime hadi nini, yani tuwe na ukaribu fulani, maybe ni washikaji nini, vitu kama hivyo.
Hauna ushikaji nao.
Yeah.
Sasa Gaspar ni nani kwako? Mara nyingi sana niliwahi kuona mkiwa pamoja na Gaspar. Hebu waambie watazamaji kuwa Gaspar ni nani yako zaidi sana,
Ni mwanasanaa mwenzangu tu.
mwana sanaa.
Yeah.
Wewe na ushikaji naye ulianza vipi?
Ishakuwa muda mrefu sana, mwaka uliopita hapo akanicheki. Yeah, nilikuwa zangu naachia video fulani hivi ambayo inaitwa kama Abuchwa ya Sengia. Ko akanicheki, brother, waga napendaga, yani napendaga sana video zako au ukata shughuli.
Napenda sana video zako nini. Kwa hiyo tukaanza ushikaji kama hivyo, vitu kama hivyo ya.
Yeye Gaspar ni mara nyingi sana huwa kuna baadhi ya watu huwa wanasema kuwa ana kiburi. Ni kufuatana na mazingira ambayo yeye amekaa nayo. Kwa upande wako wewe, ni kweli wanachokisema baadhi ya mashabiki wanaomfuatilia kuwa Gaspar ana kiburi?
Siwezi nikajua na kiburi. Unajua hii dunia ndio maana nakwambiaga mtu takiwa njoo na bose au mtu aga chuki na watu wote. Hata wewe hapo ulipo utakuta sasa hivi kuna mtu ambaye anakuchukia bila sababu ya vitu, yani vitu yani kawaida sana ya. Hata mimi pia kuna watu watasema eti mimi na kiburi. Lakini akikuuliza wewe utasema eti ah, bwana mshikaji wangu sana jamaa tunaongea naye fresh nini. Kwa hiyo kwenye dunia ndio tulivyo hivyo yani. Kama watu wanasema eti kama anajikutaga, siwezi nikakataa na siwezi nikakubali. Ila kuna watu pia yuko nao sawa.
Na Nare na nahisi unamfahamu na Nare?
Niona tu posting zake ila simfahamu sana.
Unamfahamu na Nare? Aliwahi kusema kuwa Gaspar na Jan Boy wanaimba kwaya, yani sio waimbaji wa zile nyimbo wanazotaka watu, wao wawili wanaimba kwaya, na yeye ndiye mtu anayeimba nyimbo zile watu wanazozitaka, yani zile nyimbo za kidunia, na wao wawili pia wanaimba kwaya. Ni kweli alichokisema?
Unajua mimi waga siongelee sana watu. Na sikujua kama ungeniuliza maswala ya wengine watu, lakini tu yeah. Ila tuseme tu mimi siwezi nikajua ni muonekano wake au mtazamo wake anavyoona yeye. Hawezi kubadilishia mtu, yani maybe atafuta zake kiki, vitu kama hivyo. Lakini sijawahi kusikia ngoma yake hata moja sasa.
Yani Nare alikuwa anatafuta kiki kwao.
Inawezekana yani hivyo. Kama kwa yani hivyo tu. Unajua sanaa inaomba vitu vingi mzee, nisikudanganye. Inaomba purukushane nini, sometimes unastua watu vitu kama hivyo.
Yani unasema nimesikia hapo kwamba ulisema kwamba yeye na Nare aliwahi hujawahi kumsikia, lakini unamuona, unaonaga clip zake.
Yeah, sijawahi kusikia ngoma yake.
Sasa hivi anaandaa AP yake itakayofanyika tarehe 29.
Purukushani zake.
Utakuwepo? Na amesema ipo hapa Indianapolis.
Sijajua mzee.
Hajakupa mwaliko,
Hapana.
lakini wewe unahisi anakujua.
Siwezi nikajua sasa. Ila yeye kama ananijua ananijua.
Lakini hizi mambo yanayoendelea mtandao kwa yeye anaachia EP yake.
Yeah, nakutanaga nazo hizo. Nazionaga tu ya.
Kama una kumbukumbu vizuri kwenye AP ya nani, ya Gaspar, nahisi ulikuwepo na ulikutana na watu wengi sana ikiwemo na kina Emoda, wakina wasanii wengi wa kike. Ni kitu gani umejifunza pale kwenye AP ya Gaspar, kwenye ile party ya Gaspar?
Dogo aendelee na EP yake ilikuwa ipo fresh, aliandaa vizuri na aliwaita watu wengi tu. Aliwaomba watu please msikose fika kwenye EP yangu nini. Na akatumia yani almost watu wengi sana mialiko. Na watu pia wakashare out wakampa support. Kwa EP yake ilienda vizuri na dogo aendelee vile, japokuwa siku hizi naona kama vile kuna vitu ambavyo vinafanya I don't know. Yani hivyo tu.
Ni vitu gani hivi ambavyo unahisi kama vipo sawa kwa sasa hivi kwake?
Dogo naweza nikasema tu kama ameanza kusikia, yani ameanza kufuata nyayo za maadui zake. Yeah. Unajua alipingwa na watu wengi sana yule dogo. Alipingwaga sana sana. Unajua yani ukipanda sana lazima utapingwa na watu wengi. Utapingwa na watu ambao hawakujui, utachukiwa na watu wengi sana. Kwa dogo sasa yeye pia alitaka kuingia kwenye hivyo vitu, ndio maana vikafanya aregee au aregeze kamba.
Kwa kipindi yeye anaanza, yeye Gaspar alipigwa sana, alichapwa sana matukio, kutukanwa.
Hiyo ni kawaida, lakini kutukanwa.
Mara nyingi huwa tunaona hivyo kwa mastaa wengi wakubwa duniani kote walipitiaga hizo zote changamoto, lakini kwake mbona imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu kwa sasa hivi Gaspar na wasanii wengine ni miongoni mwa wasanii wanaopendwa sana hapa Marekani.
Yeah.
Kwa nini useme kuwa anapitiwa na hizo changamoto za kutukanwa na wakati sisi tunamuona kuwa ni mtu anayependwa zaidi?
Sasa ukipendwa zaidi utachukiwa zaidi pia. Hiyo ni kawaida.
Ni kawaida. Siwezi yani tuseme tu siwezi nikawa na vitu vya kusema kwa sababu mimi kwanza cha kwanza sipendi kuongelea watu zaidi sana. Yeah, niulize tu swali zangu za mimi mwenyewe tu itakuwa fresh zaidi.
Yeah. Hadi sasa hivi unajishughulisha na kazi gani? Ukiachana na kutengeneza nini ukiachana na mambo ya comedy, ni kazi gani nyingine unafanya?
Kazi. Mimi nafanya kazi nyingi mzee. Mimi nafanya kazi ya delivery. Yeah, kazi ni nyingi ambazo nazifanya.
Inakulipa? Niliwahi kukutana na video moja ambayo inasema kuwa miongoni mwa vijana ambao wako na hela sana Marekani upo. Ni kweli?
Marekani kwa Marekani nzima au Marekani kwa wale waliotoka pale kempo?
Yaani kwa watu wote ambao wametoka pale mazingira ya Tanzania pale, miongoni mwa vijana hao wanaosemwa kuwa wana hela nyingi upo. Ni kweli?
Ni muonekano wao na siwezi nikasema labda na hela nyingi au vipi, ila ni vizuri tu.
Sababu zamani kuliwahi kutrend kuwa sijui umefungua company sijui ya nini, watu wakaanza kuunganisha unganisha matukio hiyo, ukaja kuonekana una hela. Sasa kivipi watu waseme tena kuwa ni maono yao au ni muonekano wao ambao wanavyokuona sasa hivi?
Na unajua huwezi ukasema eti nina hela. Unajua mimi bado ni mpambanaji na napambania goli yangu niifikie. Na siwezi nikasema kwamba nikisema yani nikisema eti nina hela, maybe wengine wanaweza kazani labda najidai sasa. Lakini niseme tu mimi ni mtafutaji na ni mpambanaji. Kwa hiyo nina uhuru wa hela, yani nina ule uhuru, kuna ile freedom. Yeah.
Kwa hiyo watu wanavyosema kuwa una hela, yani wewe ni miongoni mwa vijana wenye hela.
Yeah, mimi ni mpambanaji yani kiufupi.
Kwa hiyo kwenye utajiri wa kutoe, lakini wewe ni mpambanaji.
Okay, hivi tajiri unaweza kusema awe na ngapi?
Tajiri ni siri sasa ya mtu binafsi kwanza, na kwa sababu watu mashabiki zako wanasemaga kuwa una hela. Sasa ni neno gani ambao unaweza ukawaambia sasa hivi ili waondoe hiyo wasiwasi au waondoe hayo maneno wanayoongea kuhusu kuwa kuonekana kwako una hela?
Okay, nikuulize swali. Wewe una hela au una?
No, sasa hayo mambo ni mambo ambayo mimi nakuuliza wewe, inatakiwa ujibu. Uweze ukarudisha tena swali kwangu mimi.
Kila mtu ana hela kwanza, hata uwe na $1 una hela pia. Hata $50 una hela pia.
Sasa wewe una zaidi za ya kwa level ambao vijana wengi wanayo.
Oh, yani tuseme tu mimi ni mpambanaji na najituma na nimejitahidi kuweza kuweka ndo nini saving nyingi, vitu kama hivyo. Mimi pia ni mwekezaji. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema na hela sasa hivi na kesho nikapata maybe changamoto hela zikaenda zote. Kwa hiyo siwezi nikasema eti labda na hela, ila najitahidi na mimi ni mpambanaji, yani tu ndo kitu ambacho nitakwambia. Na vijana wote waanze kuiga mifano pia kujituma. Yeah, tusianze kuingia kwenye vitu vibaya hapa Marekani. Unajua hii nchi ni nchi ngumu sana kuliko nchi yoyote ile Marekani, yani duniani.
Nasikia kuwa Marekani pia kwenye kesi za ngono wanapenda sana kesi za ngono, ni kweli? Yaani mtu akishikwa na kesi ya ngono ni lazima apelekwe gerezani, ni kweli?
Kupenda. Okay, tuanze tu kujiepusha na vitu kama hivyo.
Kwa sababu kipindi cha nyuma kuna vijana wengi sana wa Kibembe walipelekwa pelekwa majela. Utasikia abu njoo abaka abu njoo atume abile na mwanu sijui amefanya hivi amekuta hivi na mtoto. Sasa unaweza ukawaambia nini vijana hao wenye tamaa kama hizo, wenye kutamani vitoto vidogo?
Hizo kwanza ni sex trafficking ndo tunazitaga huko Marekani. Kwa vijana tu wawe waangalifu, lakini hatuwezi tukasema eti labda wana tamaa, kwa sababu hata wewe pia una tamaa. Kama una tamaa yani halo chao tuli sawa. Kila mtu aga na tamaa, lakini pia uanze kuweka viwango mwenyewe. Umeona? Na mtu akishakuwa yani ukishaamua kitu mzee, kukwepa ni vigumu sana.
Yaani inataka kumaanisha kwamba tamaa ya mtu ikimkamata mtu anaweza akashika hata mtoto mdogo.
So kushika, unajua siku hizi watu wadogo wenyewe ndo wanafanya mpaka watu wazima wazidi kuendelea, unaona. Wewe utakuta unaongea na mtoto anakuambia eti wewe njoo tu.
Mtoto anaongea kwa wewe njoo tu,
Anakuambia wewe njoo tu hivyo hivyo. Alafu anakutia nyodo nyingi nini, unajua tena waga anajiamini sana watoto wa Marekani zaidi sana. Kwa hiyo ndo wanafanya mwanaume pia afanye vitu kama hivyo.
utakosaje kumkamata?
Kwa hiyo wanawake pia ni vishawishi pia.
Wao wanawake nao pia wanatushawishi. Mimi niliwahi kusikia kuwa wanawake wa Marekani haswa mabinti wetu wa Kibembe wana tamaa sana, yani wanapenda sana kutongoza sana vijana kwenye mitandao ya kijamii. Ni kweli?
Hiyo siwezi kujua. Kutongoza mtu da. Hiyo ni changamoto.
Yeah, niliwahi kukutana na hii situation kuwa kuna mabinti ambao wanatongoza mavijana, vijana wengi sana wanatongozwa na mabinti na mwisho wa siku wakiingia kwenye hilo shimo wanapewa kesi. Ulishakutana na hiyo story?
Hiyo bado. Hiyo bado.
Da, itakuwa upo nyuma sana, lakini unatumia sana mtandao. Ni muda gani unatumia sana kwa kucheki DM zako? Mara nyingi ni DM gani ambazo unazozipata na ni muda gani unaochukua sana kwa kuanza kuzijibu?
Kwanza waga siwezi nikaspendi muda kutumia simu kwa muda mrefu kwa sababu na vitu vingi vya kufanya. Chengine tu mimi waga ni mvivu sana wa kuchati mzee, tusidanganyane. Waga najisikia sana boring. Napenda tu nipigie simu tuongee.
Bado tunaendelea na maswali yetu kwa sababu leo tumepata muda mzuri sana wa kuzungumza na ndugu yetu, na nikuulize tena, nitajie wasanii, yani nitajie comedian ambao wapo hapa Marekani watano wakali na wanaojua, watano unaowakubali. Comedian watano wanaojua na unaowakubali.
Okay.
Ukianza na namba moja, namba mbili ya.
Unajua cha kwanza kwanza mimi waga so mfuatiliaji sana wa comedy. Ya waga sana sijihusishi na mambo ya comedy. Ndio maana nakwambiaga mimi nafanyaga comedy lakini mimi sio comedian. Lakini kwa sababu inastahili tu niwe hivyo, watu wachukulie hivyo hivyo. Lakini tu nikuulize tu swali. Hivi hapa Marekani tuna macomedian wangapi?
Mimi sio mpenzi sana wa komedi na sifuatilii sana komedi.
Ila we ni TV na hiyo inastahili wajue wote kwanza.
Ninavyohisi au nawajua wamoja ni wawezi wakazidi watano
Okay, niwekee list ya macomedian wote wa Marekani tu, so wa kempo.
ninaowajua.
Yeah.
No, mimi najua kuna Crispe, kuna Iluta, kuna Simama Mboto, kuna wewe,
Jina.
Gloire Sadiki na kuna wengine sema majina bado imenisumbua sana, lakini nahisi hawa ndo top
Okay, oh.
na wanaojulikana sana. Kama kuna wapo wengine ambao siwajui, wataweza kunisamehe, lakini huyu ndiye nawafahamu zaidi.
Okay, unajua nini? Uko fresh. Na chingine tu nitasema kwamba inabidi uanze kufuatilia mambo ya comedy zaidi sana, ujue comedian ni wangapi, kwa sababu wewe ndio TV na wewe pia unaweza ukawasupport au kuwapush ma comedian. Okay? Japo kwa waga sifuatilii video za ma comedian wenzangu, lakini waga najua majina yao maybe baadhi. Lakini nasemaga tu wazidi kupambana kwa sababu comedy ndio kitu ambacho waga hakina thamani kubwa sana kwenye jamii letu. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi ngumu kama tunaofanyaga sisi. Yaani inabidi ujitume sana, uwekeze sana muda wako na uandae vitu ambavyo vitafanya mashabiki zako wazidi kufurahia, vitu kama hivyo.
Yeah, tutajaribu kufanya hivyo kwa sababu mara nyingi sana huwa tupo hatujibezi sana na huwa tunakutana na content, lakini tutajaribu kwanza kuwa nafuatilia comedian tuwaone, kwa sababu mara nyingi sana huwa wanatumika comedy, lakini kwenye video zao wanachanganya vitu ambavyo huenda vinafurahisha watu, lakini vikawa sio vizuri kwa TV kusapoti hayo mambo. Huenda ikawa ni hivyo, lakini kuna baadhi ya watu wengi sana huwa wanasapoti, lakini tutajaribu pia kuwa wanafuatilia comedian ambao wanaofanya vizuri sana hapa tuwasapoti, ili kuhakikisha kuwa pande zote tupo imara.
Yeah, oh, nikwambie kitu. Hiyo list uliongea hapo ndio hiyo Bembe to the World au ni list tu ya watu wote ambao walitoka kule Afrika tu, vitu kama
Mimi sijatoa list, umeniambia nitaje ninaowajua.
Okay, yeah. Kwa wao uliowataja yani hiyo ni Bembe to the World au tu ni unaweka weka tu kila mtu japokuwa so Bembe to the World unaweka tu inde.
Yani nimewaweka wale ninaowajua, sijaweka kuwa ya.
Unawajua. Okay, sasa inabidi tufuatilie kwanza macomedian wa Kibembe na wajue wote. Bembe to the World. Kwa sababu hapo naweza nikasema umesema eti nikwambie top 10 au top 5.
Yeah.
Wa kwanza hapo ambaye naweza nikamweka kwenye comedy ambaye waga namkubali sana. Wa kwanza ni Gloire Sadiki. Wa pili ni Gloire Sadiki. Wa tatu Gloire Sadiki, wa nne Gloire Sadiki, wa tano Gloire Sadiki.
Ndo.
Top 5 yangu.
Okay. Yeah, ni vizuri.
Yeah. Ila kuna wengine wengi, tuna comedian wengi, kuna Gloire Sadiki, kuna Duze, najua unajua wote lakini hawakumbuki. Kuna Ibabo, Kuna nani ule jamaa filafila
Haya.
nani yule Mboto, hapana Mboto nani?
Shamsi.
Kuna nani Estelobi. Kuna Dechike japokuwa waga afanye tena kazi. Kuna makomedian wengi sana ya.
Neno moja kwa ndugu watazamaji na mashabiki zako wanaokutazama sasa hivi.
Makomedian wengi. Na wakubali wote, na pia tuwe makini kwa kupata vitu vyangu. Muda sio mrefu nitakwenda kuachia video ambayo inaitwa Isaa. Be ready. Itakuwa video kubwa sana na itatrend sana.
Neno moja kwa wafuatiliaji wetu wa JL Passenger.
Awazidi tu kufuatilia JL Passenger. Ni TV ambayo inafanya vizuri, inafanya vyema zaidi. Kwa shout out kwa Mr. Omariama. Yeah.
Bwana, naitwa Omri Amegene UG Star na yeye ni JL Passenger. Hakikisha tu umetufollow na umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa.